Maharusi wanadondoka, unafikiri wamejazwa na upako pale? Kinachowadondosha nini? Upako wa mikataba ya nyuma walioingia na uongo ambao hawataki kuhutubia. Bwana tusaidie sana. Kuna mtu mmoja akaingia kwenye ndoa, wawili wakaingia, wote walidai wajanja. Mwanaume alikuwa na mtoto, mwanamke ana watoto, wakakutana wakachumbiana, vijana haya, wakaoana. Baadaye sasa mwanaume anakuja kumwambia, ngoja tu nikwambie ukweli, unajua nilikupenda sana, sitaki kukupoteza. Kwa kweli mimi nina mtoto mmoja. Na ilimsumbua sana kutafuta mazingira ya kumwambia, na alikuwa na hofu ya kumpoteza. Akashangaa, mbona namwambia mpendwa wangu huyu wala haoneshi kushtuka. Akamwambia, hapana baba, usio hofu. Mimi mwenyewe nilikupenda sana na watoto wawili. Ngoma ikagongana pale. Kabla hamjaanza mtoto wenu tayari mna watatu mezani. Na mlipanga kuzaa watoto watatu.
Imeisha.
Hii sio story, ipo. Ukitaka kupa namba simu wasalimie, utawasalimia tu.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Ukificha leo kuna mahali vitu vitakuwa wazi. Sasa serikali imeweka mfumo wa tini namba. Tini namba ikiingia automatic inazungumza habari zako zote. Wakati natafuta, naomba passport ya kusafiria, maswali ni mengi yanayoulizwa, mengi sana. Hapo nasema yani hapo unajianika mpaka kijijini kwenu, mpaka mjumbe wenu, mpaka nini, kila kitu. Yaani siku akisema tu fulani, wanavuta faili lako, wanaenda hadi kwenu, wanakubeba tu, wanaenda kukuzoa tu, rahisi tu, kwa sababu ya katini namba tu au namba ya NIDA. Bwana asaidie sana. Sio kwamba msiache kujisajili. Mimi ni mjumbe wa serikali na wasisitiza mwende mkajiandikishe kama hamna kitambulisho cha NIDA. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni haki yako. Lakini ninachozungumza ni kwamba taarifa zile nyingi zile wanaweza kuziaccess hapa, wanakuona huko hapa. Kwa hiyo ile ndoa ikawa hivyo, ikakutana na wajanja kwa mjanja. Sasa mwanaume alificha na mwanamke kumbe ameficha. Ni heri wote walikuwa ni wameficha. Kama mmoja hajaficha na hakutaka aingie kwenye ndoa katika hali hiyo, ingekuwa shida kubwa, si ndio watu wa Mungu? Bora hiyo kwenye moja na mbili jumlisha ni tatu, kiongeza moja nne. Bwana saidia sana. Kwa mikataba na makubaliano ulioifunga inaweza kuwa kikwazo kwako kama hutaivunja au kama hutalipa gharama. Kuna mikataba mingine ni ya kulipa gharama tu. Bwana saidia sana. Ngoja nikwambie, Zakayo tunaposoma kwenye Biblia alikuwa ni mtoza ushuru, lakini ikafika mahali akatamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Akajaribu kila alivyoweza, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini siku moja akapata ufunuo, akasema ngoja nitatangulia mbele ya mkutano huu ambapo Yesu anapita, mbele ya msafara huu. Akapanda juu ya mkuyu. Biblia inasema Yesu alipofika pale akainua kichwa akamwona, akamwambia Zakayo, shuka pesi. Zakayo akashuka, na Yesu akamwambia waende nyumbani mwako. Wakaelekea nyumbani mwa Zakayo. Walipoingia kwa Zakayo, wale watu wale wa nje wakaanza kunung'unika, sema hapana, huyu si mwalimu, mbona anaingia, huyu si rabi, mbona anaingia kwenye nyumba ya mtenda dhambi, mtoza ushuru ambaye anaonea watu. Yale maneno yalikuwa ni kikwazo kwa Zakayo. Yalikuwa yanakuja kwa Zakayo ajione kwamba hastahili kuwa na Yesu. Lakini Zakayo akagundua, akajua hawa wanaongea kwa sababu niliwahi kudhulumu watu. Hawa wanaongea kwa sababu nimetoza ushuru zaidi ya kiwango. Sasa dawa yake nimalizane nao. Akasema ikiwa nilimwibia mtu nitamrudishia mara ngapi?
Mara nne.
Mara ngapi?
Nne.
Mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Zakayo alikuwa Wanatengeneza kumalizana, wasimfuatishe tena. Walikuwa na uhalali wa kupiga kelele kwamba huyu ni mnyang'anyi, wala hawakukosea. Na waliposema Yesu ameingia kwenye nyumba ya huyu mtoza ushuru mwizi, hawakukosea, kwa sababu si aliiba, si aliwanyang'anya, alitoza zaidi ya kawaida. Kwa kuna uhalali wa kufuatiwa, lakini unamalizaje? Unamalizaje huo mgogoro ambao una uhalali ndani yake? Zakayo akatoa sehemu akamalizana nao. Tokea pale, niambie neno gani lingine lilitamkwa kwa Zakayo? Niambie kwenye Biblia neno gani lingine Zakayo walimshutumu? Kuna wakati unashutumiwa kwa sababu hujamalizana na watu. Kuna wakati unasumbuliwa kwa sababu hujamalizana nao. Malizana nao. Haleluya. Tengeneza mazingira ya kuondoka salama. Tengeneza mazingira ya kusafiri salama. Yakobo anasafiri akijua ana kibarua kimoja tu cha ndugu yake Esau. Kumbe kibarua cha pili kipo kwa mke wake. Mke wake amekalia. Yeah. Kuna wakati umeanza safari vizuri ya mafanikio na umejikagua ukasema uko vizuri, lakini kumbe uliyekuwepo naye, kumbe uliosafiri nao wamebeba vinyago. Taji neema ya Mungu ili tuwe na safari iliyo salama. Hatujasoma andiko? Basi unaweza kaandika Mathayo 19:27. Marko 10:28. Unaweza kaandika pia Mathayo 19 mstari wa 16 hadi 30. Ogopa kuanza safari ukiwa kuna mahali unajua umeharibu. Ogopa, ni heri utengeneze. Bwana tusaidie sana. Andiko la Zakayo lipo Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Habari ya Zakayo ambayo nimesema kwa pamoja hapo, na habari ya kupatana na adui yako au mshtaki wako ni Mathayo 5:25. Lazima utengeneze mazingira. Mwage mwambie, mimi sasa sitaki, mimi sasa hivi ni single, naanza maisha yangu. Nilale njaa, niamke na njaa, potelea hapo hapo, utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo tuna watu wataki kulipa gharama. Ngoja nikwambie, zamani makanisa yalikuwa na watu wengi waliofukuzwa kwao. Siku hizi mbona hamfukuzwi? Hamfanyi maamuzi. Zamani nyumba ya mchungaji ilikuwa na watu wengi. Huyu yuko kwa sababu moja mbili tatu. Siku hizi hawapo. Mpaka tunatafuta wasichana wa kazi. Kwa sababu mnajihurumia. Mnajihurumia. Mama Elvis, tunakumbuka siku nyingi. Nyumba za wachungaji hazikosi watu waliofukuzwa. Siku hizi hawafukuzwi. Kwa nini? Wanamalizana, wanabalansisha, wanaweka hesabu ikae sawa. Hiyo tu. Mimi nakwambia sasa. Na mimi sikusaidii mpaka ufukuzwe. Ukifukuza nitakusaidia kwa sababu nikikusaidia ukiwa huko unaendelea kuishi kwenye mikataba ya giza. Naendelea kumsaidia shetani. Nataka watu wanaofukuzwa waje hapa kanisani na hamtashinda njaa. Tutaingia kwenye maombi ya saa 12 kila siku. Alafu jioni tutakula. Mpigie Bwana makofi. Tatizo la jihurumia, hujaweka msimamo. Mimi nimeokoka, watangazie. Waambie wakikufukuza beba vyako, hata kama huna wewe toka kama ulivyo, ila uje umevaa tu nguo. Yesu asifiwe sana. Alafu waambie njoo nikukute hapo nalia hapa. Alafu jioni nitaelekeza wanawake wawashe kantini hapa, ya sio kantini hapa, ya watu ambao wamesimamia imani, wamefukuzwa kwao. Wanahitaji kumtumikia Yesu, wanahitaji kula. Hapa jiko halitazimika. Ila siwezi kukuletea nyumbani kwako hela wakati unakula ugoro huko. Siwezi kukuletea. Bwana tusaidie sana. Hey. Mimi kuna wakati niliishi kwenye nyumba ya mchungaji. Nimeishi tu miaka mingi. Huyu ameishi kwenye nyumba ya mchungaji. Bwana tusaidie. Wewe mbona unarahisisha maisha?
Unarahisisha maisha. Na kutangazia hata leo, weka msimamo wa kweli juu ya maisha yako na imani hii uliyoipokea. Kama lolote baya linakukuta, kimbilia hapa kanisani, nitakukuta mimi kila siku nakuja hapa. Nikukuta hapa nitakusikiliza. Humo ndani kuna unga, nishanunua unga hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini hamna unga, uta expire. Hamna, hawapo mama, wamejificha. Wapo wapi? Kulikuwa na watoto wajanja wajanja tu. Kija huku mzuri, akienda nyumbani kwa mambo yasiyofaa nako ni mzuri. Hauwezi kumuona Mungu. Ndio maana kwa nasikiliza mtu mmoja. Ndio maana tumekuwa na Wakristo ambao ni maskini sana, kwa sababu kila sehemu hawako sawa. Akiwa huku.